Kwa mara nyingine, mshukiwa mkuu katika mauaji ya mfanyabiashara kutoka Uholanzi Tob Cohen, Bi Sarah Wairimu hakufunguliwa mashtaka ya mauaji ya mumewe na badala yake mahakama ilisikiliza hoja ya kumtaka wakili wa mjane huyo Philip Murgor ajiondoe katika kesi hiyo kwa tetesi kwamba yeye bado ni kiongozi wa mashtaka. Hii ni baada ya wakili wa familia ya Cohen kusema kuwa Murgor aliteuliwa kuwa mmoja wa wanasheria katika afisi ya kiongozi wa mashtaka na haitakuwa sawa kwa yeye kuendelea kumwakilisha Bi Wairimu. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi alikuwa mahakamani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
I'm not boarding their ship. They need help.
Vuta ni kuvute baina ya wanasheria ndiyo iliyokuwa taswira katika mahakama ya Milimani hivi leo. Hatima ya Philip Murgor kama wakili wa mshukiwa mkuu katika mauaji ya Tob Cohen ikijadiliwa.
Different. Sasa wanataka nitoke.
Murgor alikuwa ni mmoja wa mawakili waliochapishwa katika gazeti rasmi la serikali kama wanasheria katika afisi ya kiongozi wa mashtaka, lakini Murgor anasema kuwa aliwasilisha ombi la kutaka kujiuzulu.
That was for the DPP to do so. For me, I only had to show that I had resigned on the 7th of March at 2:55 p.m. in a letter I delivered personally to the DPP's office.
Hata hivyo, ilibainika kuwa licha ya Philip Murgor kuwasilisha barua ya kutaka kujiuzulu, bado jina lake halijaondolewa katika gazeti rasmi la serikali, na inavyoelekea kwa sasa yeye bado ni mwanasheria katika afisi ya kiongozi wa mashtaka.
We have not revoked the said gazette notice or his appointment. We are in the process.
Hoja nyingine iliyosikizwa ni ile ya kupuuzwa kwa amri ya mahakama iliyotaka vyombo vya habari na wahusika wengine kuacha kutoa taarifa kuhusu uchunguzi unaohusishwa na kesi hiyo. Wakili Murgor alilaumu vikali idara ya upelelezi wa jinai DCI kwa kutoa habari kuhusu kesi hiyo endelevu kwa gazeti moja, huku DCI akitakiwa kuhusishwa katika hoja hiyo. Uamuzi wa hoja ya kudharauliwa kwa amri ya mahakama kuhusu utoaji taarifa na hatima ya Murgor itatolewa siku ya Alhamisi.
Has he brought to you any authority that says that you can revoke a gazette notice by the authorities trying to show us or by a resignation letter?
Mshukiwa Sarah Wairimu anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mume wake aliyepatikana kwenye tenki ya maji, japo hakuweza kujibu mashtaka hayo kutokana na hoja mbalimbali iliyosababishwa kuhairishwa kwa zoezi hilo.